Jambo, so good morning guys. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Yeah, Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, leo tuna shoot content kidogo tu ya nataka tuongelee wasanii wa Tanzania wenye wake wengi. Wake ni wives. Yeah. Let's talk about Tanzanian artists with many wives. Tangu anze kujulikana mpaka saa hii. Yeah. So kama huja subscribe unaweza kusubscribe. Kama huja watch my last videos you can watch them now. Yeah. So tukianza na list, tunaanza na Diamond Platnumz ndo anashikilia hiyo list, anaongoza Diamond Platnumz. Nyote mnajua hakuna mtu anamkombolea Diamond Platnumz kwa wake. So mwanamke wa kwanza wa Diamond Platnumz alikuwa Wema Sepetu, akakuja Hawa, akakuja Zari the Boss Lady, akakuja Kajala, akakuja Hamisa Mobetto, akakuja Jacqueline Wolper, akakuja Aunt Ezekiel, akakuja Lulu Diva, au wote taja Malkia wote au mpaka Posh Queen ashapita naye. Au wote mpaka akakuja Tanasha Donna ambaye ni Mkenya, alafu akakuja sasa akaland kabisa na Zuchu, akaamua kusettle. Alafu pia Mali ako na mwanamke huko anajiita Fantana, yeah. Call me Fantana baby. Call me Fantana baby. Yeah, Fantana pia ni mke wake. So Diamond Platnumz anaongoza hiyo list. Tukitoka kwa Diamond Platnumz tunaenda kwa Rayvanny, Viva ni boy ambaye anaongoza, ako na Paula Kajala, ako na Gucci wa Nigeria, ako na Fahima, ako na wengine wengi tu, yeah. Many more, I can't mention all of them. Wengine siwakumbuki hata jina lao. So kutoka kwa Rayvanny tunaenda kwa Harmonize, Bombo Clat. Bombo Clat naye ametembea na wasichana wengi ambaye wamekuwa wake wake. Kuna yule mzungu, kuna Kajala, kuna Jacqueline Wolper, kuna wengine wengi, Malkia, yule Malkia sijui nani, Malaika, not Malkia. Namuita Malkia na ni Malaika, yeah, Malaika cute. Na wengine wengi tu, na yule Mrwanda pia, sijui alikuwa anajiita nani. Yeah. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa nani mwingine, kwa Rich Mavoko. Haya, tukitoka kwa Rich Mavoko tunaenda kwa Darasa, tunatoka kwa Darasa. Darasa pia anakuanga na wake wengi lakini wamejificha chini ya maji. Then tukitoka kwa Darasa tunaenda kwa Mbosso. Mbosso Khan pia kuna wake wengi we, lakini mwenye aliamua ajulikane ni Yami. Yeah. Haya, tukitoka kwa Mbosso tuende kwa Baba Levo, tuende kwa Mwijaku, tuende kwa ule Haji Manara pia yeye na wengine wengi, yeah. So ni wasanii wengi wako na wake wengi, others sijawataja. Kama wewe unadhani kuna msanii nimesahau kutaja hapo mwenye ako na wake wengi, mtaje hapo chini kwa comment section tumjue. Yeah, others guys, subscribe to my YouTube channel, tukutane TikTok, tukutane Instagram @badboybossmtoto. Link za hizo channel zote ziko hapo kwa description ya YouTube channel, yeah. Ukienda kwa description hapo utaona link to my WhatsApp, to my WhatsApp, yeah. Pia ya WhatsApp iko hapo hapo, yeah. Tutaongea huko, follow me and inshallah let me in the next video, yeah. Nawapenda sana, tukutane video ijayo. Nimeona ni shoot saa hii ndo nimepata time, yeah. Otherwise napenda sasa niko kazi, si mnaona nimevaa uniform. Hii ni ya Crest, niko Diani Ukunda, yeah. Nawaletea sasa hivi tutakuwa tunachambua wasanii polepole. Yeah, kama huja subscribe unakosa uhondo, yeah. Na kama nakuboesha na hii content, you just comment there, mazee content yako ina boy iko chini, but personally I know this is the best content kwa sababu ya copyright claim, yeah. Being paid by YouTube channel si rahisi mzee. Sasa inabidi umepiga content zenye hazina hata copyright claim kidogo, yeah.
For now, thank you. Let's meet in the next video. Kwaherini, nawapenda sana guys. Bye. Mwah. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Naona mandevu zimekuja vibaya. Eish. So guys, I just want us to talk about wasanii wenye roho safi kabisa Tanzania. Wasanii wenye roho safi kabisa Tanzania. Yeah. So kama huja subscribe to my YouTube channel, you can just subscribe saa hii. Kama huja watch hizo video zingine nimepost huko nyuma, you can just watch them and that's a support, yeah. Kama hujanifollow Instagram, kama hujanifollow TikTok, unaweza enda ukasearch Bad Boy Boss Mtoto. Utanipata huko, utasubscribe and then uta watch video zenye nimepost huko, yeah. So guys, wasanii wenye mimi nawatambua kuna roho safi kabisa. Wa kwanza mwenye nitachagua mwenye akona anachukua hiyo list anaongoza ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz leads the group, yeah. Diamond Platnumz ako na roho safi kwa sababu gani? Kwa sababu amesaidia Rayvanny, akasaidia Harmonize, akasaidia Lava Lava. Yes guys, so as I was telling you, like wasanii wenye nimerank wenye wako na roho nzuri Tanzania, wa kwanza ni Diamond Platnumz mwenye amesaidia Harmonize, Mbosso, Rayvanny, Jux, akasaidia Queen Darleen, akasaidia Lava Lava, akasaidia Mbosso, akasaidia Nandy, Billnass, wote hao, every msanii wote, Jay Melody, wote wamesaidiwa na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz anafaa kushukuriwa sana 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 sana. Yeah, it's through him wasanii wengi wamekuwa, hadi kina Nay wa Mitego, hao wote walipiga collab na Diamond kitambo. Ni vile saa hii wako opposition kila mmoja. Yeah, kila mmoja ana oppose mwenzake, of which it's allowed, yeah. Ukifanya kazi bila opposition haiendi. Haya. So the next one is Harmonize ambaye pia yeye anapiga kazi yake vizuri, ametoa kina Ibra, Killy, Cheed na Anjella, amewasaidia wakatoka kimziki, akasaidia kina Kontawa, akasaidia kina nani, amesaidia wasanii wengi sana, yeah, amewainua wakiwa wako chini, anatoa kolabo nao kalikali, kina Tundaman, yeah, na wengine wengi. The next one is yeah, so Harmonize, as I was telling you, Harmonize amesaidia Cheed, Killy, Anjella na wengine kina Mwijaku, yeah, wengine sio wasanii. So kutoka hapo kwa Harmonize tuende kwa Rayvanny ambaye amesaidia Mac Voice, yeah, na wengine kina Dayo na wengine wote. Kutoka hapo na wasanii wengine wenye amesaidia wasanii wenzao. So congrats to them and inshallah let's meet in the next video. Nawapenda guys and subscribe to my YouTube channel. Mnaona mandevu venye zimekuja vibaya. Yeah. Niombee bana nipate pesa, ni pesa ya YouTube. Na muendelee kuwatch video zangu. Goodbye. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. So nataka tuongelee just a short topic, just a short discussion, yeah. Discussion ndogo tu hapa ndo tunataka tuongelee like wasanii wenye wametoa hit songs zenye zitasumbua 2026. I just want us to talk about artists who have released some hit songs that will make a great impact in 2026, yeah, coming 2026. So tukienda mbio mbio, wa kwanza ni Diamond Platnumz. Ametoa ngoma inaitwa Msumari, akatoa ngoma inaitwa Nani, akatoa Sasampa, akatoa Nitafanyaje, akatoa Kuna, akatoa yani so many songs, yeah, ambazo zitasumbua mwaka wa 2026. Wa pili ni Harmonize mwenye ametoa Furaha Yangu Ni Wewe, then Lala, then akatoa hii We Uko Wapi, eh? Alafu kuna hii ingine na Mbosso hii ya Leo, yeah. Na akaachilia zingine nyingi, yeah. Mnajua Harmonize ngoma ameachilia. Wa tatu ni Rayvanny mwenye ameachilia ngoma ya Toto, Washeni kamera zimenita toto hilo.
Lilipoumbika anakatarika mtoto hilo. Shaona? Yeah, so Rayvanny pia. Haya, wa mwingine ni Mbosso. Mbosso ameachilia ngoma nyingi power, ile albamu yake yote itasumbua. Alafu plus hizi kolabo zenye amefanya Nandy pia atasumbua. Totorimi bado iko kwa industry. Then mwingine mwenye tunaweza muongeza hapo ni Marioo. Marioo ameachilia ngoma nyingi. Kuna ile collab yake na Harmonize na Rayvanny, ile ya Pararara Pererere. Haya, alafu kuna Tete, sijui Tete, kuna Nairobi, kuna gani? Nitajieni ngoma zenye Marioo ametoa bana. Yeah, kuna unapenda papam pam pa nipe pepe pempe utatoa pepe pempe. Aya, alafu unanchekesha mvua, Na kolabo nyingi. Mwingine ni J Melody atasumbua pia na ngoma zake za kitambo ya zenye ametoa huu mwaka. Then mwingine mwenye atasumbua ni Zuchu. Zu chu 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 chu. Hey, I cook and I clean. You know I'm breaking down chumbani. My look 10 over 10. I'm a pretty bird with money. So tell me why in the middle of the night. Yeah, Zuchu pia atasumbua. Then Yami, then ni wa Mitego, Billnass, yeah, au wote atasumbua. Nadia Mukami, yeah, atasumbua na ngoma yake. Alafu pia wasanii wa Kenya pia si wachache, yeah. So wataendelea hivyo, watasumbua sana in this industry. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda and let meet in the next video. Goodbye, goodbye. Yeah, Boss Mtoto from Ukunda Diani. Niko kazini saa hii, mnaona hatuna nia sisi. Sisi tuna push kazi kama kazi, kazi kwa sababu tuko kazi. Goodbye. Kwaherini guys, mkiniona mahali mnanisalimia. This is me. Yeah, kwaherini. Nawapenda sana. I love you so much. Thank you for watching my videos. Morning guys, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nataka tuongelee wasanii wenye mvuto mkubwa kabisa Tanzania. Yaani wasanii warembo, wa handsome, whatever. Yeah, changanya zote zenye zinaleta mvuto na kuonekana unakaa vizuri. So leo nitaanza na Diamond Platnumz, then nikuje na Zuchu, then nikuje Hamisa Mobetto, then nikuje Zari the Boss Lady, although huyu anakaa South Africa na ni Muganda, but bwana yake si ni Mtanzania, so tunaweza mtaja pia kama wa Tanzania, yeah. Tukienda hapo tunaenda Irene Uwoya, tunaenda Irene Uwoya, tunaenda Queen Darling. Eish, my crush. Yeah, Queen Darling, alafu tunaenda nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Oh, kuna Aunt Ezekiel, kuna Wema Sepetu, kuna Nicole, Nicole pia kuna mvuto mzuri. Haya, kuna wengine Malkia, Ni wasanii wengi sana wenye wako na mvuto mzuri, Nandy, yeah, Yami. So wasanii wenye wako na mvuto mzuri ni wengi sana, na for that reason we do appreciate that Tanzania iko na wasichana warembo, iko na wanaume watanashati kama kina Rayvanny, Mbosso, Kina Juma Jux, kina nimetaja Juma Jux ya Juma Jux, alafu huyu mwingine ni nani huyu? Nitajieni bana. Nisaidieni kutaja. Juma Jux,